Kaunti ya Kisii. Kombo, hali iko vipi? Washikadau hawa wa kuangazia maswala ya jinsia wanasemaje? Kombo?
Naam, asante sana Joash Onsare, hasa hapa nilipo katika kaunti ya Kisii. Kumbuka kwamba katika siku ambazo zimepita visa vimeshuhudiwa hivi vikiwa vinaripotiwa vinazidi kuongezeka. Kumbuka kwamba washikadau ambao wapo hapa wapo muungano ule wa SF, majaji, madaktari, wale ambao wanahusika moja kwa moja katika wakati wameokolewa, waathiriwa, na vile vile pia wapo kutoka wizara ya kaunti, serikali ya kaunti ya Kisii pale. Tutakuwa tunazungumza nao watueleze hali ipo vipi na mafunzo haya siku hii ya leo yatakuwa yanawasaidia vipi. Pengine ukisonga tu hapa utueleze jina lako ni nani na mafunzo haya yana umuhimu gani hasa wewe kama mmoja wa washikadau katika serikali ya kaunti.
Asante sana. Kwa majina naitwa James Oenga. Mimi ni Chief Officer wa Health hapa Kisii County. Haya masomo ni muhimu kwa watu wetu kwa sababu visa vya jinsia vimekuwa juu sana katika eneo letu, na tumeona watoto sometimes wakikuwa raped, wamama wakiuliwa ama wamama wakiua wazee. So watu wetu wanapopata elimu kama hii ni muhimu, na tunataka tuipeleke to a different level kwa villages, mahali mambo inafanyika. Tuwaambie watu ya kwamba sio vizuri kuengage katika mambo ya kijinsia, labda kuuana ama kufanya mambo ya raping haifai, kwa sababu sheria ya Kenya iko na inafanya kazi. So kazi yetu ya leo ni kufanya awareness and sensitization kwa wale ambao wanaohusika, na baadaye tunataka tuweze kuingia kwa vijiji huko nyumbani, tuweze kuelezea watu ya kwamba si vizuri kujihusisha katika mambo kama haya, kwa sababu yanaleta madhara mengi katika familia.
Na asante sana. Pia tuweze kupata takwimu akitueleza jina lako ni nani na takwimu zipo vipi, na je, ushauri wako ni upi na mafunzo ya leo yatakuwa yanasaidia vipi ili kuhakikisha kwamba takwimu hizi hazizidi kuongezeka ila zitakuwa zinapungua. Kutazama runinga.
Asante, jina ni Linet Mokaya, mimi ni muuguzi na ninasimamia mambo ya gender based violence and response Kitutu Chache South in Kisii County. Tunaona kwamba hii training ambayo ilikuwa ya trauma ambayo iko informed care, kwa sababu hizi vita ambayo ya jinsia imekuwa mingi katika kaunti yetu. Katika kaunti yetu ya Kisii tuko kwa asilimia 25 kwa watu ambao wamepitia hiyo changa ya jinsia, vita ya jinsia. Pia tunapata kwamba wengi ni wanawake ambao ndio wanadhulumiwa. Kama unapata emotionally inachukua 53%, asilimia 53, na unaona hii ya physical ambao watu wanapigana, wanaumizana, wengine wanachomwa, wengine wanakatakatwa, inachukua asilimia 36. Na pia ile ambayo kudhulumiwa kimapenzi, sexually inachukua asilimia 16. Hizo zote tunaona cases. Kwa mfano hata hii wiki tu tumeona mwanamke akiuawa na mtu ambao tunasema ni mume wake amemchoma akafa, na hata huyo mume pia akachomeka. Lakini pia tumepata hiyo jinsia, vita ya jinsia ile ya mume na mke wa relationship tunaita intimate partner violence inaendelea kupita kiwango na imeleta madhara nyingi katika public health as a whole. So hiyo ni changa ambao tuna fight, ndio sababu tuko hapa kwa hii training ya trauma informed care, kwa sababu hizo vitu zote tumeona ya jinsia inaleta emotional na hiyo ni trauma, inaleta physical hurt na hiyo ni trauma, inaleta sexual hurt, hiyo pia ni trauma. Ndio sababu hii training ni ya muhimu sana. Tunahamasishwa ili tukienda nje pia tuenda kuongea na watu wetu ili wa change behavior yao, instead wa embrace dialogue, communication and even dispute resolution. Ndio nchi yetu, ndio kaunti yetu ikuwe salama.
Na asante sana Joash Onsare, ulivyopata kusikia tu ni hayo, ili kuhakikisha kwamba baadhi ya visa hivi ambavyo tumekuwa tukiviripotiwa siku ya Jumatatu wiki iliyopita ili viweze kupungua kwa hali ya juu. Kumbuka Kwamba afya ya kiakili inaathiri wengi, wamesaidika wale ambao wamesaidika, lakini baada yao ni makovu ambayo watakuwa wanaishi nayo. Lakini watafanyaje ili kuhakikisha kwamba unyanyapaa na makovu haya yanaweza kumalizwa miongoni mwa waathiriwa na wale ambao wapo nao katika jamii? Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni. Jina langu ni Kombo Alfayo kutoka kaunti hii ya Kisii.
Nam, shukran sana Kombo Alfayo kwa tathmini hiyo na vilevile kuzungumza na wakazi kuhusiana na masuala ya dhulma za kijinsia. Tuangazie.